So karibu sana kwenye my YouTube channel, na leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kuangalia au jinsi ya kuweka stop loss, jinsi ya kuweka stop loss, alafu kipindi kinachofuata tutaangalia jinsi ya kuweka take profit. So ni virahisi sana. Cha kwanza unatakiwa kwenda kwenye quotes. Unaweza ukaona hapa kuna quotes, hapa kuna quotes, alafu hapa kuna chart, okay? So utaenda kwenye quotes alafu utachagua pair, okay? Pair kwa mfano hapo juu unaona Euro USD, unaona GBP USD, Euro USD JPY, okay? Kwa hiyo utaenda kwenye kwa mfano kwenye Euro USD hapo. Ukishaenda kwenye Euro USD hapo utabonyeza. Ukibonyeza pale utaletewa open chart, utabonyeza open chart. Sawa? Unaweza ukarudi tena hapa kwenye kibatani cha kwanza, labda kama unataka kuweka stop loss kwenye pair kama hii. Sasa pengine utakuwa haufahamu stop loss ni nini. Stop loss ni namba ya pips ambazo zinawekwa ili sasa kukusaidia wewe pale ambapo direction ikitokea ikaenda kinyume. Kwa mfano ukabuy alafu soko likaenda chini, kwa hiyo likigusa stop loss linajifunga na hasara. Okay? Kwa hiyo inatusaidia kuzuia hasara isiwe kubwa zaidi kwenye forex. Kwa hiyo leo nitaenda kuelekeza hiki kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa mfano kwa sasa hivi unaweza ukaona bei ipo hapa kwenye hicho kialama cha blue kwenye 0.90303. Kwa hiyo kama ukibuy stop loss unaweka chini, kama ukisell stop loss unaweka juu ya hapo uliposell. Sisi tumeelewana? Unaweza kuona kaka mshale katikati. Kwa mfano hapa nikisell stop loss lazima iwe juu ya hiki kimstari cha blue. Maana yake kwenye mstari mweusi unaona 0. Kwa mfano sasa hivi labda 0.90382. So inategemea na uchambuzi uliofanya. Uchambuzi uliofanya ndio utakwambia kwamba stop loss yako weka hapa, na ukiweka hapa ni ngumu sana kuja kuguswa, lakini pia hata kama itaenda kinyume na yeye haitachukua hasara kubwa. Kwa hiyo ukisell stop loss utaweka juu, lakini kama utabuy hapa kwenye huu mstari wa blue, stop loss utaweka chini ya huo mstari wa blue kwa kuangalia sheria zingine za uchambuzi wa soko. Kwa hiyo hatuweki tu. Kwa mfano chukulie kama hapa. Kwa hiyo kabla kabisa hujaweka stop loss lazima uwe umeshajua una buy au una sell. So unatakiwa kufanya nini? Utaenda kwenye kiboksi cha juu kabisa huku chenye kujumlisha ndani, utabonyeza. Ukibonyeza unaweza ukaona hapa kuna instant execution, hiyo ni aina ya order, alafu kuna hii 0.10, hiyo inaitwa lot size, tutaongelea siku nyingine. Kwa hiyo unaweza ukabadili, unafuta, unaandika ambao wewe unataka, okay? Inavyozidi kuwa lot size kubwa, basi unaweza ukapata faida kubwa sana kama utapata faida au hasara pia. Kwa hiyo stop loss tunaweka wapi? Stop loss tunaweka hapa hapa ambapo kuna 00 upande wa kushoto, hapo ambapo nimeandika hapo. Bila shaka umeona namba imebadilika, okay? Hapo nilipoandika moja, alafu naandika moja moja hizo. Hapo nilipoandika hivyo, hapa ndo sehemu ya kuweka stop loss. Sawa, hapo ndo sehemu ya kuweka stop loss. Sasa maana yake hapo unatakiwa kuingiza namba, okay? Kuingiza namba fulani. Kwa hiyo hiyo namba unaipata wapi? Kwenye chart. Kwa hiyo tutakuwa turudi sasa nyuma. Utarudi nyuma, utakuja kwenye chart yako. Kwa mfano kama una sell hapo, kwa hiyo utaweka stop loss hapa kwenye 0.90491, okay? Au maybe juu zaidi. So inategemea na uchambuzi uliofanya. Kwa hiyo namba kwa mfano hapa ni 0.90503, 90503. Utakuja kwenye kiboksi juu, then utaandika hapo 905 alafu 03. Hiyo ndo stop loss. Upande huu wa kulia huku, hiyo ni take profit, nitaelekeza next time. So utabonyeza sell. Hapo unakuwa mstari wa stop loss utajichora na unaweza ukauona huwa hapo. Okay? Huu hapo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili tu ya demonstration. Kwa hiyo stop loss ni hapo juu, alafu order ulipoweka ni hapa kwenye mstari huo wa blue. Kwa hiyo hiyo ndo njia. Kwa hiyo jinsi ya kuangalia kama upo kwenye faida au hasara, unakuja kwenye kibatani hiki cha tatu, utaangalia kujua kama upo kwenye faida au hasara. Hii sasa hivi ni negative kwa maana ya kwamba ni hasara. Ikishaenda kwenye faida inabadilika inakuwa na rangi ya blue, sio nyekundu tena. Kwa hiyo hivi ndo jinsi ya kuweka stop loss.